Kwambia Morocco ya Mehdi Benatia, Ivory Coast, unajua siwezi kuongelea sana Ivory Coast, watu wengi wanajua.
Hakuna. Mimi ehe, hapo sawa. Ivory Coast na Morocco sawa, lakini Afrika Kusini haina soka la kutisha bana.
Yeah. South Africa sio timu kwamba unasema kwamba uitoe kwenye nani, no, lakini pia ni katika makundi naona kundi gumu ili ili kwa mimi naona ni
Ah, kuna hapana. Yaani unasema hili kundi ni gumu, unaacha kundi ambalo lina timu kama hii group kundi A ambayo ni Misri, Congo, Uganda, Zimbabwe.
yeah.
Mimi ukiniambia hilo la kifo sawa nitakubali. Ama hata kundi C la Tanzania, Senegal, Algeria, Kenya. Kwa sababu unajua hapa, sikia, sikia, sikia.
Hili sio la kifo kwa sababu Tanzania na Kenya ni ni, ni eh,
Ah, sasa sikia. Kuna timu ambazo zina viwango vinafanana, timu mbili, si ndio? Senegal na Algeria na viwango vinavyofanana, si ndio?
ndio,
Kenya na Tanzania na viwango vinavyofanana. Maana yake ni kwamba hapa kuna wanachukuliana pointi wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo maana obviously kundi nalo pia ni la kifo, kundi gumu hili.
ndio.
Umeona?
Yeah. Sasa mimi nachosema si kundi la kifo ni vipi?
Kwa hivyo
Kwamba kwanza ukiangalia timu yote inaweza ikawa nafasi ya kwanza, hilo linakuwa kundi la kifo, yaani kwamba hakuna garantii kwamba huyu atakuwa wa kwanza, huyu atakuwa
Namibia hawezi kuwa kwanza bana kwenye kundi D bana, hawezi bana.
Ukiacha Namibia tu, ukiacha Namibia, lakini hapa mimi nakwambia usimdharau sana South Africa. Sasa hivi wako juu na klabu yao Mamelodi Sundowns, unajua walichokifanya kwa Al Ahly. Umeona?
Sasa hizi klabu, kwani wachezaji wangapi wa klabu wanacheza kwenye timu ya taifa pale bana?
Kwa hiyo naamini kwamba wachezaji wao wana kiwango, kwa hiyo usiwachukulie poa Nkia ukasema kwamba ni klabu ni timu dhaifu. Kwa mimi naona ni timu ngumu na anaweza hata kama Ivory Coast na Morocco kikaa vibaya anaweza akawatisha pia. Kwa hiyo kwa mimi naona hilo japokuwa umeongelea
Mimi Namibia namtoa kabisa, yaani namtoa moja kwa moja kwa sababu Namibia yenyewe amefuzu kimagumashi tu.
Namibia hapa hapa Namibia hata mimi naona anaweza akashika mkia katika kundi hili. Kwa hiyo hapa nikiangalia kikubwa kwamba timu zinatakiwa mbili. Umeona, lakini katika timu hizo katika makundi manne zitakwenda timu tatu pia, ya tatu itakuwa kama best loser. Umeona, kuna best loser ni kwamba inategemea wanapima kwamba wewe timu ya kwanza na ya pili pointi zao na wewe unaofuata umekaribia. Sio timu ya kwanza na pointi 9, ya pili 8, alafu una pointi 2 watatu, haiwezekani, wewe sio best loser.
Saba. Haiwezekani.
Kwa hiyo best loser timu za Afrika Mashariki zijue.
Naam, basi naona Mwisehe muda umetupitia, tutajadili zaidi kwenye kundi letu la WhatsApp na hata wiki ijayo Mungu akipenda.
Yeah.
Kwa niaba ya wote basi waliofanikisha ulimwengu wa soka, tulikuwa na Shedrack Mwansasu, fundi mitambo ni Esther Lombano, kwa niaba ya kwake Salim Kikeke na Khamis Mwinyi Mkuu, tulikuwa pia na Yahya Njenge na Salim Mshehe kwa uchambuzi. Mimi ni David Nkya, kwa wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.